Leo nimefanikiwa kufanya ziara ya kawaida kutembelea soko la wazi la Machinga. Nimepita hapa saa 1:40, lakini pia nikaja mchana kwa lengo la kuangalia tu shughuli zinavyoendelea hapa, lakini nimekuwa nikiwasikiliza machinga maoni yao. Kwa kweli ikiwa ni siku ya 30 tangu soko hili lianze, soko limeshachangamka na huduma zote zipo na machinga wanafanya shughuli zao katika hali ya utulivu, wenyewe wakifurahia sana. Nimetembelea huduma ya mamalishe, mama na babalishe pale. Nilichofanya ilikuwa kwanza ni kukagua kama wamepima afya, na wote wamepima afya, na huduma wanazotoa kwa kweli wanatoa katika kiwango cha kuzingatia usafi na usalama wa mteja. Lakini nimetembelea maeneo mengine kama eneo la saluni ambapo nimeweza kuongea na wanaohusika na eneo hilo. Nimetembelea eneo la huduma ya nyama choma kwa maana ya kukagua hali ya usafi, ambapo kimsingi wanafanya kazi katika mazingira ya usafi, kwa maana wanazingatia usafi na maelekezo ambayo wamepewa na halmashauri. Wenyewe wanajiita ni Wizara ya Afya, kwa maana jinsi ambavyo wanazingatia viwango vya usafi wamejibrandi kwamba sisi ni Wizara ya Afya. Nichukue nafasi labda kualika mkazi wa jiji la Dodoma ambaye hujapata nafasi ya kuja katika soko hili la wazi la Machinga, hebu chukua muda utembelee soko hili. Kuna baadhi ambao mnashangaa huduma zilizokuwa zikipatikana katikati ya mji sasa hazipatikani tena. Huduma zile za machinga tumezitoa eneo lile na kuwaleta katika soko hili la wazi ili wakae katika mazingira ambayo kwanza ni salama, yenye staha na usalama wa mali na machinga wenyewe. Kwa hiyo fika soko la wazi la Machinga hapa by road uweze kujipatia mahitaji yako yote ya nyumbani, kuanzia vifaa vya nyumbani, vifaa vya shule, mabegi ya wanafunzi, mabegi ya nguo, nguo zenyewe, vifaa vya urembo, vifaa vya saluni, vifaa vya simu, lakini na mambo kama hayo.